Mambo, uko aje?
Poa.
Niko poa.
Farida,
Yes.
unaweza date chali mwenye ako na characters kama za brother yako?
Hapana.
Oprah, unaweza date chali mwenye ako na characters kama za brother yako?
Yes. Yeah.
Kwa nini wewe huwezi date?
Juu najua character zake.
Si nzuri.
Eh.
So unataka nani amchukue kama wewe unakataa ni wewe?
Siwezi mchuzia. Yeye mwenyewe anafaa kuchoose.
Lakini wewe unakataa hizo tabia zake ni mbaya.
Eh, nakataa.
Anaweza pata mtu?
Eh.
Ni sawa Oprah, wewe unaweza date mtu mwenye ako na tabia kama za brother yako, si ndio?
Yeah.
Kwa nini?
Because ye ni hardworking, anapenda kuorganize mambo yake vizuri saa hiyo naweza date mtu ako na character kama zake.
Oh, so huyu Farida anataka wao nani adate kama yeye mwenyewe anakata. Eh? So nawauliza mafans sana sana madem, mnaweza date chali mwenye ako na characters kama za brother yenu?
Oh.
Nakuaje?
Fiti.
Poa poa mti yangu.
Manjex, nauliza unaweza date, unaweza oa dem mwenye ako na characters kama za mama yako?
Inakuaje? Yeah. Eh, noma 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 noma, haiwezi tu.
Haiwezi.
Haiwezi.
Na kasisi?
Ah, inaweza tu bana.
Inaweza.
Eh.
Juu kwa nini unasema inaweza?
Eh, si ni mrembo. Nako sawa, tabia ziko zimenyoroka.
Alafu Manjex, mbona unakataa? Juu kasisi anasema anaweza date dem mwenye ako na character kama za mama yake.
Oh, sasa unasema wewe inaweza. So unajua msee kama mimi madhangu ni kwanza ni msororaji mazi. Alafu tena ni mtiaji, unaona?
Tiaji, mnasema mdomo iko juu.
Eh, mdomo iko juu. Pe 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 pe. So unajua siwezi taka mtu ako na mdomo.
Lakini wewe unakaa naye.
Sasa sinamvumilia tu.
Si vile unavumilia mama yako, unaweza vumilia tu dem yako pia.
Sasa imagine nivumilie watu wawili wa mdomo. Imagine hiyo pressure.
So nawauliza wafuasi wa Kasisi, wafuasi wa Manjex, unaweza oa dem mwenye ako na characters kama za mama yako? Suchape hapo comment yako. Kasisi, vipi?
Yo. Fiti kabisa.
Oprah, uko aje?
Yes. Niko poa.
Kasisi,
Yo.
ex yako akikutext saa aseme "I am sorry, I miss you", relationship yako itaendelea?
Ya saa hii inaisha. Eh.
Oprah,
Yes.
relationship itaendelea?
No. No chance for no second chance for a person. Once it's over, ni over tu, imeisha. Siwezi rudiana na mtu kama huyo.
Kwa nini kasisi yako itakuwa over?
Kwa sababu saa hii nimejishikilia tu kwa ya mtu. Ai.
Yenye huko si yako.
Mwenyewe saa yake kikohoa tu. Mi relationship zina.
So ex akitext saa hii tu aseme "I'm sorry, I miss you", na reply?
Mbio. Narudi huko. Eh.
Oprah, wewe unasema huwezi rudi.
Mi siwezi rudi. Na blue tick tu.
Kwa nini? Kwani alifanya nini?
Ah, no, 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 no. Wanasema if you give someone a second chance, like you're giving him an extra bullet to kill you, because the first time alimiss kukuua. Sasa sahi atakuua tu live live. Juu unampea extra bullets.
So far nakuuliza, ex wako akikutext saa hii akwambia "I'm sorry babe, I miss you", utafanya nini wewe? Mambo, uko aje?
Poa sana.
Niko fit.
Unaitwa Oprah.
Oprah.
Eh?
Whitney.
Whitney. So Whitney, nauliza, unaweza baishia chali yako gift?
Mi naweza.
Unaweza? Oprah?
Azi, siwezi.
Uwezi? Kwa nini unaweza mbaishia?
Okay, like kama ni mtu nimekaa naye na namjua vizuri, si namtrust and nampenda, like in short nampenda. So why not nambaishia tu gift.
Oh, juu unampenda utambaishia. Oprah, kwa nini huwezi mbaishia?
Mi siwezi mbaishia, yeye ndiye anafaa kunitake care, si mimi. Anafaa nibaishie gift aniletee, hata kama nampenda, lakini sifai kumpea gift ya nini sasa?
So wewe ni wa kureceive tu.
Yeah, mi ni wa kureceive tu.
Ai. So ndio nakuuliza fan, wewe unaweza baishia demu yako ama chali yako gift?